Habari yako mzee wangu?
Habari njema kabisa.
Unaonekana shabiki wa Yanga lakini hujavaa hata nguo ya kijani wala ya njano.
Mimi mwananchi lakini nimetokea kazini nimekosa kupata nguo mapema.
Unazungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ni mechi mzuri. Mechi mzuri, wapinzani wetu walijitahidi lakini kutokana na ubora wa Yanga, kutokana na mchezaji mmoja mmoja imewashinda ngoma ile kwa sababu katikati pale walimiliki sana Yanga.
Ndio. Nadhani Simba wanakwama sehemu gani mpaka sasa hivi?
Simba wanakwama sana kujiamini kwa sababu wao walipata bahati kwenda mashindano ya kimataifa, kwa hiyo wanajiamini sana. Sasa ukijiamini inakuwa ni vibaya, ndio unafanya vibaya kama vile.
Umesema si ukiona Simba kana nini si manyoya?
Yani mara nyingi tunawaambia ukiona manyoya ujue mnyama keshaliwa. Na tuliwaambia tunakwenda Mwanza kumchinja mnyama. Na kwetu tumeshamchinja tayari, manyoya yanarukaruka Mwanza.
Kwa Simba gombee nini, agombee nini msimu huu?
Simba agombee kombe la mbuzi tu, arudi pale Mabatini Tandika pale agombee kombe la watoto lile.
Au aingie katika Ndoto Cup.
Haya, aingie katika Ndoto Cup Tandika pale.
Bwana, unaidharau Simba kiasi hicho mzee?
Sana naidharau sana kutokana na kikosi walichokuwa nacho. Yaani bora warudi kwenye Ndoto Cup tunawashauri.
Unadhani kwa timu hii ya Yanga inaweza kushiriki vizuri kabisa mashindano ya kimataifa?
Nafikiri kwa mwaka ujao mashindano ya kimataifa klabu bingwa tutafika mbali, ikiwezekana hata nusu finali tunaweza tukafika kulingana na kikosi tulichokuwa nacho na tukiongeza kwenye usajili.
Hivi kwa mfano wewe kama shabiki wa Yanga unamzungumziaje kocha wa Simba?
Kocha wa Simba ni kocha mzuri, isipokuwa mambo madogo madogo tu bado hajamsoma kwa sababu Nabi ni kocha bora sana katika Afrika.
Yule kocha wa Simba kweli katoka Spain yule?
Hapana, yule kwa Spain wamemchukua Kenya hapo, alikuwa Kenya hapo.
Alikuwa Kenya?
Alikuwa Kenya hapo. Spain hawezi kuwafundisha mpira kama ule.
Bwana, kumbe mshikaji alikuwa Kenya.
Yule alikuwa Kenya hapo.
Na nikakwambia rafiki yangu.
Si tumepata taarifa zake kwenye mitandao kadhaa wa kadhaa kwamba yule alikuwa Kenya hapo akilima vitunguu.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakutazama?
Mashabiki wa Yanga sasa hivi bwana, nawaambia tukae mkao wa kula, tumsubiri yoyote kati ya Azamu au Coast, basi tuchukue kombe letu tukaweke kabatini, tusubiri kombe la ile NBC.
Kwa hiyo unataka nani kesho apite? Coastal Union au Azam?
Yaani yoyote wale, yani ndege yoyote atakayekaa mbele yetu sisi tunaye.
Azam fresh.
Azamu ndege wetu na yule Coast ndege wetu. Wale ni wote ndege wetu tu.
Okay, asante sana.
Asante sana, shukrani.